Na tukisalia pwani ni kwamba muungano wa makanisa ya Kipentekoste yamemtaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake kumaliza tofauti zao ili taifa linapojiandaa kwa uchaguzi kuwaacha Wakenya na amani na umoja. Viongozi wa kidini wanahofia kuwa uhasama wa kisiasa baina ya rais na naibu wake utavuruga amani. Aidha, wametaka makanisa kuwakataza wanasiasa kutumia madhabahu kuendeleza kampeni na uhasama wa kisiasa.
Na sasa tunaambia kwamba rais, tafadhali itisha hawa watu wako, mzungumze sawasawa, Kenya isiende mahali ambapo kutakuwa na shida. Tunaona kunaweza kuwa na shida ikiwa hakutakuwa na utu, hawa watu wengine hawatazuiliwa. Na ningeomba watumishi wa Mungu hivi sasa mshirikiane, mchukue, muwafikie kwa nyumba hawa. Mwende mweke president hapa, mweke deputy president hapa, kila mmoja aseme tofauti zake.
Wakae chini, wazungumze, waelewane, maana tunasema kwamba yale ambayo tumesikia mpaka sasa kati yao hatujaona kitu ambacho ni kigumu sana ambao hawawezi kukaa chini na wakaitatua. Kwa hivyo tunawaomba wakae chini kama vile rais alivyokaa chini na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, na ile yao ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini wakakaa wakaelewana, na sasa tunaona matunda ya amani. Kwa hivyo pia tunaomba tafadhali, rais wetu na deputy rais wetu, nyinyi ni watu ambao munaenda kanisani, munajua umuhimu wa kusameheana.
Msimamo wetu ni ya kwamba hakuna mwanasiasa tutapatia madhabahu yetu. Akija kanisani akae kama mshirika, akae nyuma kama wale watu wengine. Kama kuna jambo ambaye nataka kuzungumza, asungumuze asipokuwa katika madhabahu.